KASACO TV, we make it happen.
Ndivyo navyotoka kuianza safari yangu kuelekea viwanja vya zone ya 5 kule maarufu kama Baba Juma Stadium. Leo ni siku ambayo mtoto hatumwi dukani. Leo ni siku ambayo mtoto haagizwi mtoni, anaweza akaliwa na mamba. Mechi ya kukata na shoka kati ya Alliance dhidi ya AB3AB saa 10. Usingoje kusimuliwa, vya kusimuliwa vina uongo na fiksi nyingi sana. Cha kufanya saa 10 juu ya alama, karibu kwenye viwanja vyetu, maana burudani nzima zinaanza saa 8 mchana. Usipange kuchelewa. Kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya nyumbani kwetu hapa, unaweza kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube. Nenda pale, bonyeza alama kusubscribe, utakuwa umefanya jambo la maana sana na utakuwa unapata kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea siku ya leo. Mimi naitwa Raston, nyuma ya kamera amesimama Sele, lakini pia yupo Zedon. Karibu sana, tuanze safari yetu ya matumaini kuelekea viwanja vya zone ya 5. Naam, kutokana na umbali wa safari nimelazimika kuchukua usafiri wa pikipiki. Nimechukua usafiri wa pikipiki kutoka makao makuu ya Kasaco TV mpaka kwenye viwanja vyenyewe kushuhudia nini kinaendelea. Kukukaribisha, naitwa Raston 4G kwa niaba ya Kasaco TV, ikiwa nimeambatana na Sele nyuma ya kamera ambaye atakwenda kuhakikisha kila kinachofanyika unakwenda kukishuhudia kwa macho. Safari ni ndefu, lakini nalazimika kufika kutokana na kwamba sitaki uweze kukosa chochote ambacho kinakuwa kinaendelea sasa hivi. Leo ndo siku ya kilele cha ligi ya Kasaco ukurasa wa pili. Baada ya ukurasa ya kwanza, mshindi alikuwa ni Arawan akimfunga Hodari bao 1-0, lakini leo ni kati ya manyuki hawa wa AB3B dhidi ya Alliance de Force ambao wanajikita dimbani kuweza kutafuta bingwa wa Kasaco ukurasa wa pili. Kama watetezi, wasimamizi na wahamasishaji wa michezo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Kasaco tumeamua, tumedhamiria na tumeahidi kuendelea kusapoti swala zima la michezo katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, kuweza kuwajengea ari ya ushindani, chachu na kila liwezalo kuhakikisha vipaji vyao vinakuwa vipo imara. Ungana na mimi, nipo na Sele, lakini pia niko na dereva mahiri wa Kasaco huyo hapa. AB3B na Alliance wanaingia dimbani kwenda kusaka taji lao la pili baada ya kushiriki fainali ya tatu hivi. Mara ya kwanza Alliance amecheza fainali ilikuwa ni 2016 alivyomfunga Regideso walinzi wa maji hawa kwa bao 2-1. Lakini pia mwaka huu 2024 kwenye ligi ya watoto wadogo AB3B akaweza kuibuka bingwa. Leo wanakutana kuweza kutafuta taji lao la pili katika ligi ya pili ya Kasaco TV. Twende tushuhudie nini kinaendelea kwenye viwanja. Mara ya mwisho wanacheza miamba hawa, Alliance aliweza kuibuka ushindi wa bao 1-0 kwenye muda ule wa ziada. Nani atakwenda kuibuka bingwa siku ya leo? Nani atakwenda kulia na nani atakwenda kuwa mshindi wa pili? Dakika 90 ndio mwamuzi wa mambo yote.
Dakika 90. Naam, kama nilivyokuambia mtazamaji wangu kwamba safari ni ndefu. Tumefika sehemu hapa, tumelazimika kunywa mafuta ili tuweze kuwahi eneo la tukio kuhakikisha hatujachelewa. Tumekunywa mafuta kiasi cha lita kadhaa hapa kama unavyoona, na ndivyo tunavyokaribia viwanja vya zone ya 5. Mara ya mwisho wanacheza miamba hawa, Alliance aliweza kuibuka ushindi wa bao 1-0 kwenye muda ule wa ziada. Nani atakwenda kuibuka bingwa siku ya leo? Nani atakwenda kulia na nani atakwenda kuwa mshindi wa pili? Dakika 90 ndio mwamuzi wa mambo yote. Dakika 90 ndio zinakwenda kuamua kipi kitafanya. Tukutane kwenye viwanja saa 10 jioni leo kujua nini ni nini. Usingoje kusimuliwa, usingoje kuhadithiwa, kwa sababu ya kuhadithiwa yana uongo. Tukutane saa 10 jioni ya leo ambapo mtanange utakwenda kuanza na mtanange utapigwa vilivyo, maana tunatarajia kuona soka safi, kwa sababu ni timu ambazo zina vipaji, timu ambazo zina vijana bado wanachipukia, timu ambazo zina kila aina ya burudani ambayo tutaweza kuhitaji, lakini timu ambazo zimekuwa zikifanya poa kwenye ligi zote ambazo zimefanyika hapa. Nikukaribishe mtazamaji wangu popote pale ulipo, ndani na nje ya Tanzania, nje ya mipaka ya Nyarugusu. Leo ni siku muhimu sana, na ile siku ambayo wanasemaga dunia itasimama ndo yenyewe hii imeanza kusimama majira haya ya saa 4 juu ya alama, ambapo timu zimejiandaa vilivyo. Mpaka sasa tuna ripoti ya majeruhi wowote kwenye timu zetu ambazo zitakwenda kumenyana siku ya leo. Kwa hiyo tutarajie soka safi sana baadaye. Usingoje kusimuliwa, usingoje kuhadithiwa, usingoje kuambiwa. Njoo mwenyewe shuhudia. Lakini pia kwa wale ambao mpo nje ya mipaka ya Nyarugusu,
Hello, Master.
mnashauriwa kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Kasaco TV. Nashauriwa kusubscribe, lakini kuendelea kushare na ndugu jamaa na marafiki kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Tutakuwa live, usikose kutufuatilia. Mbiaga wameanza kupanga foleni kama unavyoona, jukwaa lile linaendelea kuandaliwa kule. Leo ni mechi ambayo hutakiwi kupanga kuikosa. Karibu sana kwenye viwanja vyetu, lakini nikukumbushe kwamba kila unachokiona hapa mbele yako ni uwekezaji uliotukuka wa ndugu Kashindi Sangani Baba Feza, ambaye ndiye mdhamini, mwanzilishi na kiongozi mkuu wa Kasaco pamoja na Kasaco TV Cup ambayo inaendelea sasa hivi. Mimi naitwa Raston 4G. Usipange kukosa gemu ya leo. Tukutane hapa saa 10 ambapo shoka litakwenda kuungua, lakini mpini utabaki. Nyuma ya kamera yupo Sele pamoja na Zedon. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.